Usiku wa kuamkia leo niliona maono ya ajabu. Ninaita maono kwa sababu ninaweza kutofautisha maono na ndoto. Nimeota ndoto nyingi, nimeona maono mengi. Mengi nimeandika katika kitabu hiki. Lakini kando na kuandika nilichoona usiku wa kuamkia leo, nimeona ni vyema nilete katika hii sehemu ndio tuweze kuchanganua pamoja kwa wale watajisikia labda wanahitaji kuchanganua swala hili. Niliona mwezi na nyota, sisemi nyota, sijui nyota ama ni sayari. Ilikuwa aina ya sayari, the planets, one of the planets. Ni vile niliweza kuielewa katika yale maono. Ilikuwa ni kama planet. So niliona tukiwa na mama yangu mzazi tukitoka nyumbani kuelekea shopping center ya hapo kwetu. Inaitwa Kabati Shopping Center. Na kwenda kuelekea kufika katika ile town, yalikuwa ni majira ya majioni jioni, jua limeshatua, kuna giza giza hivi, lakini mwezi ulikuwa unaangaza kuelekea ni mwendo wa hapa unaonaga sasa jua liko linaelekea saa 5 saa 6 hapo hivi. Alafu sasa juu ya ule mwezi nikaona kukatokea sasa aina ya sayari ndogo ikatokea juu ya mwezi hivi, ikatokelezea mbele, ni kama inataka kupita mbele ya mwezi. Ilikuwa hali kama inamulikwa na miale ya mwezi. So ilikuwa inaangaza kidogo, lakini unaona ile duara yake hivi vizuri. Kama vile huwa sometimes inaonekana wakati wa eclipse. Huwa inamulikwa, unaiona vile iko. Lakini ilikuwa inatoa mwangaza wa mdogo ambao ni kama inamulikwa na miale ya mwezi. Sasa ikawa ni kama inapita hivi mbele ya mwezi. Kukakaa kidogo nikaona mwezi unang'ang'ana kupita tena mbele, ikatokelezea tena, alafu zikaanza kuzungukana hapo, mwezi nyota, mwezi sayari, mwezi sayari. Ni kama zinabishana kitu kama hicho. So mi nikawa tu naangalia ule mchezo pale juu. Mamangu hana shughuli, tunatembea tu pole pole. Sasa muda kidogo kama wa dakika kama 2 hivi, nikaona sasa mwezi umeanza kushuka. Sometimes kuna hizi vitu tunaita rocket, sijui zinakuanga nini. Unaona nyota inatoka juu, inaanguka chini kwa haraka sana. Sasa niliona kitu kama hicho. Mwezi ukang'oka pale, ukashuka upande wa southern hivi. Upande wa Indian Ocean. Sasa mwezi ukashuka, ukaenda ukaanguka kwa kishindo. Nikaambia mama, mwezi umeanguka, kwani imekuwaje? Hebu tusimame usikie ile kishindo kitatokea. Sasa juu tumezoea hizo vitu, nyota zikianguka tunasikia mlipuko. So nikamwambia tutegee tusikie itakuwa namna gani. Tukasimama kidogo. Sasa ardhi ikatingika, ni kama kuna earthquake. Ndio sasa manake ya mwezi ushaanguka, sasa umetikisa nini? Ardhi. Nikawa sioni kama ni hoja, tukaendelea na safari. Hatua kadhaa tena ile sayari nayo sasa ikawa imeshuka, ni kama ilishuka pamoja na mwezi, lakini ikaachwa juu juu kidogo na bado inatoa miale kidogo, ni kama inaangaza kidogo. Lakini baada ya mwezi kuanguka sasa kulikuwa na giza ambayo sasa huwa tuna experience wakati hakuna mwezi na ni usiku. Kukawa sasa kuna kangiza giza, hatuoni vizuri. Lakini sasa ile sayari ikawa ni kama inatoa miale tena kidogo, inaangaza kidogo tu kiasi cha nyota vile unaona zinatoaga ile nini, ile light yake. Sasa ilikuwa ishashuka kidogo, haiko imeanguka, lakini ikafika mahali katikati hivi ikazama kidogo. Sasa hatua kadhaa nayo ile sayari sasa nayo ikaanguka tena. La, sasa zikaanguka zote na pia tukasikia mlipuko. Unajua sasa hiyo haina ule ukubwa wa kutingiza nini ardhi. Tukasikia mlipuko sasa vile ilienda kuanguka. Sasa nikaambia mama, sasa Mwezi na sayari zimeanguka, itakuwaje? Si tunatembea tunaelekea kufika. So mara tu tukafika, tukapata hapo kwa kale ka town kuna ploti moja watu walikuwa wamejazana pale. Wengi niliona akina mama wameketi hapa nje, wengine wako ndani wanadua pale, wanashangaa sasa imekuwaje? Si tukaingia, mama akaingia ndani, mimi nikabaki hapo nje na wachezea wamama hapa, nawauliza imekuwaje, mnangojea kwenda mbinguni ama inakuwaje? Sasa mwezi umeanguka, nyota imeanguka, mnasubiri nini? Mnaenda mbinguni ama? Nikimzaa mzaa sasa. Sasa wako pale wanadua tu, wanastaajabu. Sasa nikaona nikielekea kwa mama nikamwambia, sasa enda soma Biblia ujue ni nini kiliandikwa kitakachotokea baada ya mwezi na nyota kuanguka, ujue kumeandikwa nini pale. Mara nikagutuka kutoka usingizi, nikaamka. Ilikuwa mida ya saa 9 hivi na nusu, saa 9 na 40 hapo hivi. Mimi nikaamka. Kawaida yangu nikiona maono ambao yananikanganya huwa ninaandika hapa. Nimeandika mengi, lakini ndoto za kawaida huwa siandiki. Nikaamka saa 9:40 hivi nikaandika mpaka saa 10. Huwa naandika pole pole, nikitafakari tu pole pole. Nikamaliza kuandika, mimi nikalala. So ni swala ambalo limenisumbua akili, sijui ni kwa nini. Sijui ni kwa nini. Ndio hata natulia, nimekaa na hilo swala kwenye akili limenisumbua. Lakini kama unao ufunuo kuhusu kitu kama hicho, labda unaweza kutusaidia kushare. We can share about it, we can talk of it. Tuone iko namna gani. Najua si jambo la kawaida kuona mtu anakuja anatangaza kitu kama hicho. Juu kila mtu huota na ndoto ni kawaida. Ni kawaida, lakini ukiona anakuja sasa hapa kuja kuandika vitu, usijali, kuna watu wanagombana hapa nje, sijui wanaulizana nini. Ujue sio kawaida. Kwa hivyo fuatilia, changanua na ujue itakuwaje. Shukrani. Naitwa CYN Wambua.